MC Pilipili, wewe pia ni mchungaji. Kwa hivyo kuna jambo kidogo nimeona watu wanalizungumzia zungumzia sana. Tumeona juzi juzi hapo Lema tunamfahamu. Nadhani unamfahamu.
Ya, Lema namfahamu.
Alikuwa ni mbunge wa Arusha mjini pale. Sasa juzi juzi amemzingua mchungaji anaitwa Nabii Mkuu Dr. GeorDavie. Pengine yeye ni mwanasiasa, lakini Dr. GeorDavie yeye ni mchungaji, ni mtumishi wa Mungu, na amemzingua kwa alichokifanya kwamba anajipendekeza kwa serikali, alienda sehemu kusaidia kama ambavyo pengine wewe unafanya, kwa sababu wewe pia unachokifanya unaisaidia serikali, unasaidia jamii. Pengine kama mchungaji, kama mtumishi wa Mungu, una chochote cha kuzungumza juu ya hii?
Kwanza mimi nafikiri Lema sijui. Lema mwenyewe pia ana watu ambao wanawasaidia. Yaani kuna watu ambao kwenye kipindi chake cha uongozi lazima kwenye watu anawasaidia. Kwa hiyo kusaidia watu ni jambo, ndio Tanzania wetu. Yaani hutakiwi kuwa na cheo fulani ili kusaidia watu. Sasa mtu kama GeorDavie, mimi GeorDavie ni mtu ambaye nimekaa naye hivi, nimeenda, nimezungumza naye. GeorDavie ana roho ya kusaidia watu, ipo ndani yake. Sasa ile haina uchungaji, haina unabii, haina utumishi, ile amezaliwa nayo. GeorDavie alikuwa vile kabla ya TV hazijakuwepo, kabla ya Instagram hazijakuwepo. GeorDavie amesaidia kituo cha watoto kabla hata hajaanza mambo ya kanisa kipindi hicho. Kwa hivyo GeorDavie kusaidia watu ni tabia yake. Hana chochote anachotafuta, hana uteuzi wote anaotafuta, hana kujipendekeza kwa aina yote anayotafuta. GeorDavie anaguswa na mtu yoyote mwenye uhitaji ambaye yuko chini, regardless dini yake. Na ndio maana tumeona anagusa Waislamu bila kuambia wawe Wakristo kwanza ili awasaidie, anawasaidia na Uislamu wao. Vile vile juzi juzi ametoa mtaji wa kutosha tu kabisa kwa mama mmoja Muislamu, anaenda kufanya biashara zake, kwa sababu yeye anajua watu hawa ni watu wa Mungu. Hilo ni jambo kubwa sana. Chama chochote ameenda amesaidia soko pale, ametoa zaidi ya milioni 100, ambayo kwenye soko sio wote wako CCM, sio wote wako Chadema. Kuna watu wa vyama tofauti tofauti, kuna watu wa dini tofauti tofauti, na wengine hawana issue, lakini anasaidia kwa sababu pamoja na yote na kila kitu, wewe utaendelea kuwa mtu wa Mungu. Yaani hilo huwezi kukimbia. Huwezi kukimbia kuwa mtu wa Mungu chama chochote. Sasa GeorDavie ana connection nzuri na Mungu mwenyewe, na ndio maana anafanya vile. Kwa hivyo GeorDavie akilaumiwa, mimi naona pengine Lema aliteleza kidogo kwa sababu GeorDavie si mtu pekee ambaye anafanya hivyo kwenye kusaidia watu. Na mimi nipendekeze tena watu wengine ambao wana roho kama za Dr. GeorDavie wafate. GeorDavie ameelezea kwamba yeye ameinuliwa ili ainue wengine. Na watu wengine wanapobarikiwa, unapobarikiwa kuwa na zaidi ya ziada ni kwa ajili ya mtu mwingine asiye nacho. Unapoona una nguo zaidi ya moja, leo hii hata ndugu yangu Kwakwa hapa ukaanguka, wakianza kuelezea habari zako watasema Kwakwa alikuwa ana suti ya nini ya rangi ya mawingu, umeona, na viatu. Hautosema kuna nguo zangu ziko nyumbani. Zile sio za kwako tena. Tena wanaweza ukapewa hata watu ambao uelewani nao wewe. Kwa hivyo, kwa sababu unapopata zaidi ya ziada ni kwa ajili ya watu wengine wasio nacho. Unapokuwa na nguo zaidi ya 2 3 ni kwa ajili ya watu wengine. Haina faida kupendeza sana kama kuna mtu mwingine hana nguo. Haina sababu ya kula na kushiba vizuri kama kuna mtu mwingine hana nguo. Anachokifanya GeorDavie, anaonyesha mfano. GeorDavie kwa mimi ni nabii mkubwa ambaye ametoka kuonyesha mfano kama vile kina Musa wale, kina nani ambao tunasoma habari zao as an example. Ndio maana GeorDavie kwenye sisi tupo ambao tutamuongelea. Kama kuna watu hawezi kumwandika, mimi naomba GeorDavie aandike kitabu cha maisha yake ili watoto wetu wasome, waone inawezekana na wajue ule Uafrika wa kufanikiwa sana na kuwa mbinafsi uondoke, ili ukifanikiwa sana usimame kwa ajili ya watu wengine. Mfano mwingine ambao naumalizia vizuri kwa ajili ya GeorDavie, Uafrika, sijui kama Tanzania upo, lakini mimi najua Tanzania ni wenye upendo. Mtu mmoja, tu story moja, mtu mmoja alikuwa na story, alikuwa na pete kama hii pete ambayo nilivishwa na wife ya. Yes. Pete kama hii ya dhahabu. Kwa hiyo akasogea akawakuta panya. Alipowakuta panya, akawa ameidondosha ile pete yake ya dhahabu. Panya Alipoenda kwenye ile pete ya dhahabu, panya mmoja hapo, alikuwa panya wengi, akaimeza ile. Sasa ukienda unaona panya, yeye akasema nitajua panya yupi? Na mimi akaambia mimi najua. Huyu rafiki yake na yule jamaa akamwambia mimi najua panya gani ameimeza hiyo pete ya dhahabu. Si ya dhahabu hii kabisa. Ya malumalu kabisa. Twende naenda kuonyesha panya gani ameichukua ile. Akatoka naye vizuri, akaenda naye paka pale. Akakuta kuna panya wapo, afu kuna panya mmoja yuko pembeni. Akasema unaona huyu? Tumuue. Akamuua, walivyomuua wakampasua, walivyompasua wakakuta ndio kweli alikuwa amemeza. Akasema umejuaje? Akasema kawaida mtu anapopata kitu cha thamani, anapopata pesa, huwa anajitenga na wenzake. Sasa ule unaweza kuwa ndio Uafrika, unaweza kuwa na mwingine. GeorDavie anatuonyesha hapana. Unaweza ukapata, lakini kwa sababu ya wengine wasio nacho. Na misaada ambayo tunaiona ya GeorDavie kwenye TV ni michache. Mingi anaitoa bila kuchukuliwa na video. Mingi anaitoa bila kuwepo kanisani. Mingi anaitoa kwa watu wengine ambao wanakuja wanasogea. Wako watu wengi sana ambao wanawasaidia Burundi, watu wengi sana ambao wanawasaidia Rwanda. Hamna video, hamna picha. Kwa hiyo anafanya vizuri. Na mimi nataka nimwambie GeorDavie anafanya kazi ya Mungu, na GeorDavie anamsaidia Mama Samia Suluhu Hassan. Mama yetu ndiye kiongozi wa wananchi wote. Na unapofanya hivyo unafanya kitu kizuri sana. Na mimi namwambia GeorDavie, yeye he's a leader without a title. Hana jina la kubwa sana, lakini ana moyo wa kugusa watu wengine. Na sisi tunaendelea kusimama naye.